Karibu tena katika darasa letu au katika channel yetu ya JIAJIRI TZ, na kukaribisha kabisa, twende pamoja. Leo nimeamua kukuletea mirejesho ambayo wanafunzi wetu wameituma kwetu, kwa maana mirejesho ya madarasani ambako tunafundisha online, na pia mirejesho ya live ipo, mirejesho ya batiki, kwa maana ipo mirejesho ya sabuni na vitu vingine. Leo nimekusogezea mirejesho ya batiki, hiyo ione batiki za mishumaa, kwa maana tunafanya batiki aina zote. Kuna batiki za mishumaa, kuna batiki za labda za printing, kuna kuwa na batiki za kuchovya kwa maana tie and dye, kuna kuwa na batiki hata pia za vijora nazo pia tunafanya. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi sana katika ufundishaji. Leo nimeamua tu kukusogezea hii batiki za aina za batiki, kwa maana mirejesho ya batiki, ili twende sawa kuonyesha jinsi gani wanafunzi wetu wa online wanavyofanya kazi, jinsi gani wanavyoelewa, jinsi gani wanavyofanikiwa kupitia mafunzo yetu au madarasa yetu ya online, kwa maana tunafundisha kwa uko online kwa maana ya WhatsApp tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo karibu sana na wewe ujifunze. Pia tunafundisha vitu vingi sana, kuna aina zote za sabuni, kwa mfano sabuni za magadi. Hapo video juu chini juu ndogo ambayo inaonekana ni jinsi gani tu ya kuweza kukata sabuni za magadi, kwa maana ishatengenezwa tayari. Kwa hiyo twende pamoja, twende katika darasa uweze kujipatia manufaa. Hii ni mifano tu ya mirejesho. Mirejesho ipo mingi sana, nimeamua kukusogezea hii uweze kuona jinsi gani wanafunzi wanavyoelewa kupitia online. Pia tunafundisha hata kama kuna kikundi, tunafundisha mtu mmoja mmoja, tunafundisha. Cha msingi ni vyema ukatuona. Kama utakuwa unahitaji hicho kitu, basi chukua namba ambazo zinatembea katika hii video. Kwa mfano hiyo hapo batiki ya vijora tulishamfundisha na akatengeneza. Kwa hiyo kama unahitaji mafunzo na wewe, iwe live iwe online, chukua namba ambayo inatembea ubofya link, twende pamoja. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike, twende pamoja. Huo ni mrejesho tu wa batiki, upo mrejesho wa sabuni, utauona. Endelea kusubscribe na kuweza kucomment katika channel yetu, twende pamoja. Asante.